Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amemtaka mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi kukoma kujiingiza katika masuala ya ardhi ya Dunga Unuse, Mwangaza na Hafla ndani ya bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Mwinyi amemtaka Sudi kukoma kushirikiana mabwenyenye ili kuwahangaisha wakazi wa eneo hilo ambalo ni ardhi ya serikali ambayo ingejengwa nyumba za bei nafuu.
Kuna mwanasiasa mmoja huyu anatumika kama broker. Sitataki kumtaja kwa sasa, lakini nitamtaja. Yeye anatumika kama broker ili anaangalia wale ambao wanahitaji msaada, yeye anajitokeza na baadaye akishalipwa ameshadhulumu wananchi wetu.
Sema itoke baba.
Huyo afisa anaitwa Oscar Sudi. Oscar Sudi ni mbunge wa sijui Keseret kama ni wapi huko. Yeye anatumika kama broker pale Dunga Unuse.
Kabisa.
Pale kuna plot ambayo ni ploti ya serikali, na hiyo ploti ya serikali ziko ploti ambazo tumeearmark zijengewe wananchi nyumba affordable housing.
Tutamsalimia.
Mpaka wizara ya housing imekwenda pale na ikatambua hizo ardhi. Yeye amekuja kusimamia hao mabwenyenye wao ambao anawasimamia ili hizi ardhi wazichukue wakiona sisi hatuna habari.
Mwinyi aidha amelishutumu shirika la Kenya Pipeline kwa kutoshirikiana na viongozi wa eneo hilo pamoja na bunge ili kutatua utata wa ardhi hiyo na badala yake kususia vikao vya bunge.
Kuna Kenya Pipeline, shirika la serikali, wamekuwa wako na hamu kubwa sana ya kuondosha watu wetu katika makao yao, na wamekuwa wakifanya hiyo jambo kama kwa kisasi, kama kwa chuki, kwa sababu tumewaita kwa mazungumzo, mpaka bunge wamewaita wakatoa udhuru, hawana nafasi, watakuja hii siku nyingine, hawakuja, na wakawa the whole of this week wanatuletea maaskari karibu 100 200 ili kuwatisha wananchi wetu, kuwaambia wale wapangaji watoke na nyinyi mtavunjiwa. Sasa
Aidha amewataka wakazi wa maeneo yenye utata wa ardhi katika eneo bunge lake kutulia, akisema naibu rais Kithure Kindiki na asasi husika watatembelea eneo hilo ili kupata ufumbuzi wa masuala hayo ya ardhi.
kama unafikiria tumenyamaza, hatukuogopi, tunakuangalia kwa mbali. Na hapo hapo Dunga Unuse kuna ploti za KPA. Hao hao mabwenyenye wamezichukua hizo ploti wakaziwekea hati miliki bandia, wanataka kuweka barabara kupitisha kutoka pande hii mpaka ifike sehemu za Mwangaza. Hayo yote tunajua. Kwa sababu gani? Tumefanya utafiti wetu sawasawa. Kwa hivyo tumezungumza na makamu wa rais hii mchana wa leo, na amenihakikishia anakuja wiki ijayo, tutembee hapo na taasisi zote za serikali tuangalie hiyo sehemu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili haki ijulikane.
Kabisa mheshimiwa.
Ali Vincent, Benvin TV.